Yoyote unayeniangalia, unayenitazama, wewe uliyoko kwenye maombi ya leo na unayeniangalia kwa njia ya mtandao, maneno hayo uyaweke clear. Corona inarudi tena. Na hii corona ya mara ya pili, watakaopona ni wale watakaokuwa na moto ndani yao, wale watakaokuwa karibu na Mungu, ndio corona hii itawaponyesha. Na corona ya sasa hivi ni hatari, inakuja kwa njia ya upepo. Corona inakuja tena. Na kuna ugonjwa mwingine unakuja pamoja na hiyo corona. Watu ambao watakaookoka na corona hiyo ni watu wenye moto ndani. Na waambieni mje muombe ndani ya siku 90. Amsikii. Haya maombi yanaisha saa 12 tu na nusu, saa 12 dakika 40. Haya maombi haya ni kwa ajili ya kukuset apart, ni kwa ajili ya kukutenga na kinachokuja cha kimwili. Ni watu tu watakao kuwa wamefanya usafi kwenye nyumba zao ndio watakaookoka na hii corona. Lakini inarudi tena kwa kasi corona. Kuna watu watatamani hiyo nyakati ikifika, hiyo nyakati sio muda mrefu, watatamani kuja kanisani, itashindikana kwa sababu watu hata sokoni hawataenda. Corona, it is coming. Mwenye masikio na asikie anayekuambia. Tunafundisha haya, moto wake ndani yako, ili usiwe mtu wa kutenda dhambi mara kwa mara, kwa sababu mahali penye dhambi magonjwa yanapata nafasi, cha shetani kinapata nafasi, cha kuzimu kinapata nafasi. Mahali penye Mungu, penye utakatifu, cha shetani wala cha kuzimu akitapata nafasi. Haya ninakuambia, haya utayashuhudia mwenyewe. Not wewe unaniangalia na wewe uliyekuja kwenye maombi haya jioni ya leo, haya maneno ni ya kwako. Haya maneno ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nyanya mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba moto uliozimika ndani uwake tena katika jina la Yesu. Baba, naomba unipe neema ya kuongeza moto ndani yangu, ya kuzidisha moto ndani yangu, ili mabaya ya dunia hii yasipate nafasi kwenye maisha yangu. Nisaidie e Baba, nisaidie e Baba. Nirehemu e Baba, nirehemu e Baba. Zile dhambi zilizozima moto, ninaomba nisaidie nizishinde. Ninaomba nisaidie e Bwana, kwa maana hakuna faida yoyote niliyopata nilipozitenda hizo dhambi. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Rejesha ile kiu ya kukutafuta. Rejesha ile kiu ya kukaa uweponi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba rejesha, rejesha katika jina la Yesu.